Joseph Martin Shikuku alifahamika kwa ukakamavu wake kama mwanasiasa mchangamfu. Ni mwanasiasa mkongwe aliyejitosa kwenye siasa katika umri mdogo wa miaka 30 tu alipochaguliwa kama mbunge wa Butere mwaka 1963. Mwanzoni mwa mfumo wa vyama vingi nchini, marehemu Shikuku alikuwa mstari wa mbele na kushiriki kikamilifu kwenye mikutano ya kunadi demokrasia nchini. Hotuba zake ziliwasisimua wasikilizaji wake kila alipozungumza, na aghalabu alikuwa na mbinu za kipekee za kutamba hadithi.
Ile serikali ya Moi ilikuwa serikali mbaya, walikuwa wanakula huku juu, ingine inaanguka chini, tunarokota tunakula. Hii ya Kibaki hakuna kitu inaanguka chini.
Siasa zake za kukosoa utawala mbaya na uzembe katika uongozi zilimweka karibu sana na wanasiasa mashuhuri nchini, na akawa sako kwa bako mara nyingi na viongozi wa chama cha ODM licha ya kwamba alikuwa hawanii kiti cha ubunge. Mzee Shikuku, tofauti na wengi, alijiandaa kwa mauti kwa kuchimba kaburi lake pamoja na la mkewe nyumbani kwake kijijini Bunambo huko Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Kaburi lilichimbwa mwaka wa 2004. Wakati wa uhai wake aliwahi kutoa ratiba ya jinsi angependa ashughulikiwe, akisisitiza kwamba mwili wake usipelekwe kanisani.
I do not want my body to be sent to the church because I'm already decomposing and I don't believe in making the house of God filthy by taking people there. And Jesus took nobody to no synagogue or church. Therefore, my body will not go to church.
Nyumbani kwake tunawapata mafahali aliyowaandaa na kwamba watachinjwa ili kuwalisha wageni watakaohudhuria kwenye msiba huo, na hata jeneza lake alikuwa ashaandaa tayari. Bi Clement Oluchiri anamtambua marehemu Martin Shikuku kama mtu aliyefanya juu chini ili kuepuka kuwapa watu gharama.
Alikuwa mtu ambaye hakuwa na maringo, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kutembea na mtu yoyote, kuongea na mtu yoyote, maskini ama tajiri, na hata wazimu pia walimtii.
Na sasa hizi ndizo baadhi ya semi zake wakati alipokuwa hai.
Hatukuwa tunakwenda kunywa chai huko Mombasa na nini. Hawa wanakunywa chai, wanalala huko Mombasa na kuogelea. Wale wajumbe 99 wao walikuwa wanatengeneza hii kitu inaitwa consensus chini ya sheria gani? I am in politics as a vocation, not a commercial politician. What you have now, most of the politicians are commercial politicians. They are there because they are going to earn a living. When they are out, they stop. With me, I'm different. In parliament, I talk. Outside parliament, I talk. The powers have been centralized, and that the president has got too many powers. These powers must be removed. Money is going to be used by those that have looted this country to govern us. We are going to have a society where you are condemned to be a voter until Jesus comes back.
Marehemu Shikuku aliaga dunia tarehe ambayo muasisi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta aliaga dunia, Agosti tarehe 22. Akiwa kwenye umri wa miaka 79, Shikuku ameiaga dunia na kuacha kumbukumbu kama mwanasiasa aliyekuwa karibu sana na wananchi wa tabaka la chini, kwani hata kuishi kwake hakuishi katika mitaa ya kifahari ilivyo desturi ya wanasiasa wengi. Frank Otieno, KTN Leo.